Ni juu ilivyo ni kwamba hapana.
Kitu.
Sasa hiyo ndo mentality, colonic mentality ambayo tumekuwa nayo, tumezaliwa nayo na mpaka tunakuwa nayo. Hivi kwa mfano Mwijaku, let's just make a normal sense. Leo hii wewe una maendeleo, unajisifia una maendeleo sana, lakini mi naamini kwa kiasi kikubwa maendeleo yako, nikutolea tu mfano, maendeleo yako wewe mwenyewe unakuwa unatuwekea hapa Instagram, unajua bwana, mwana mke wangu amenifanyia hivi, mke wangu amefanya hivi bwana, mke wangu ameshiriki kwenye hichi, ameshiriki kwenye hichi. Usikute wewe umeshiriki kwenye maendeleo yako 100%, mke wako ameshiriki 50%. Lakini just imagine mke wako angekuwa amejengewa confidence tangu anakuwa, tangu yuko mdogo, kwamba wewe unaweza ukafanya 100%, ungekuwa na magorofa matatu sasa hivi. Uongo kweli? Kwa sababu
Mungu sasa mwanamke hawezi.
sikiliza sasa, sio hawezi.
Mm.
Kwa nini asiweze? Kwa nini hawezi 50% kufanya?
Kuna vitu mwanamke biological.
Anaweza, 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 lakini ni kwa sababu gani? Colonic mentality ambayo tumejengewa, huenda misingi yetu ya dini, huenda wazazi wetu, mababu zetu waliopita, tumejengewa kwamba mwanamke kuonekana ni extra human. Kwa mwanamke akishakuwa na mwanaume anajiona amemaliza, kwamba "Ah, mwanaume wangu atafanya hivi na mimi nitamsaidia tu vitu vidogo vidogo." Lakini imagine mwanamke wako angekuwa anajituma kama unavyojituma wewe, leo hii na yeye angekuwa anapita huku, anapita huku, of course ungekuwa na maendeleo mengi sana, tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tuko mbali. Uchumi wako uliokuwa nao wewe, ungekuwa unavyo fight na mke wako angekuwa na fight hivyo hivyo, ungekuwa ni tajiri mkubwa sana sasa hivi. Unakubali ukubali?
Mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya biologically.
Kama nini?
Mungu haya, mwanamke itabidi abebe mimba.
Kama nini?
Akibeba mimba kuna kazi atafanya, ataenda leba. Saa ngapi atafanya hizo kazi?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mungu amemuumba hivyo kwa sababu kuna vitu vitamfanya asifanye kazi hizo. Atatafuta saa ngapi?
Sasa nini?
Mwanaume wewe kaza kutia mimba, then Mungu amekupa ule ule kwa jasho.
Hapana,
Kwa hiyo wewe utakuwa sahihi kutafuta na kupambana. Mwanamke akiwa na ujauzito atabeba magunia, atakwenda kubeba mzigo, atakwenda kufanya kazi.
hapana.
Tumbo hili hapa anaingia leba, inabidi akae ndani, saa ngapi atafanya uwajibikaji?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Kwa hiyo Mungu alimuumba hivyo mwanamke awe dependent.
Basi ngoja basi, ngoja tuzungumze, basi tuzungumze sasa. Basi ingekuwa hivyo, basi mwanaume asingeumwa. Wewe hujawahi kuumwa ukalazwa?
Atakuuma mara moja moja huko na wewe umwa bila tunazungumza
Kwani kuzaa, kwani mimba? Sasa Mwijaku, zungumze kwa tatizo.
sasa unaita vitu vidogo vidogo, unaita vitu vidogo vidogo.
Mwijaku, tuzungumze kwa fati. Unapo sasa nisikize
Mimi naongea kwa fact. Mwanamke akizaa, haya, tuende fact. Kila mwezi mwanamke lazima aume tumbo,
sasa, sikiza nikwambie sasa, ngoja nikwambie sasa, hapo ndo basi nisikilize sasa, ndo ukitaka ujue kwa kiasi gani mwanamke ni special, na ndio maana nakwambia usijifananishe na mwanamke, kwa sababu mwanamke licha ya ubora wake wote, lakini kila mwisho wa mwezi lazima aende siku zake, lakini still ana make it.
ataweza kufanya kazi? Unajua unajua huku ya siku ngapi?
No, sasa Mwijaku, nikiwa nazungumza unanikatisha kama tunazungumza ubishi wa mpira.
Haya, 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 maliza, maliza, maliza na mimi niongee.
Nikiwa nazungumza, sikiliza fact hapa, tubishani mpira, sawa?
Haya, maliza, haya, maliza.
Iko hivi, colonic mentality zinatuaminisha na zimetufanya tuone kwamba mwanamke ni kiumbe wa pili baada ya mwanaume, na hiyo kwa namna moja ama nyingine inarudisha dunia nyuma. Tulikuwa tunaamini kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote kama tunavyoamini sisi, kama ilivyo, tungekuwa dunia iko mbali sana na tungekuwa tuna maendeleo sana. Na hata mwanamke anapozaliwa anajua kabisa mimi nina jukumu la kuchange the world, natakiwa nifanye chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya. Swala la kwenda hedhi mwisho kila mwezi ni kitu cha kawaida. Mwanamke anaingia hedhi siku zake, lakini pia sio anafanya kazi. Swala la kuwa na mimba sio kwamba mwanamke anakuwa na mimba miaka yote. Mwanamke anakuwa na mimba miezi 9, anashika mimba, anajifungua, anazaa mtoto, tena anaendelea. Mnapanga, mnalea mtoto, amekuwa miaka 3 4, mnakuwa na mtoto mwingine. Sio kwamba akishika mimba anakuwa anashika mimba ndo forever, ni uongo. Hapana, iwi hivyo. Ni sawa tu na sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Katika mwaka miezi 9. Haya.
Ni sawa tu na mwanaume leo hii unaweza ukawa una afya bora na familia inakutegemea, lakini ukapata tatizo ukaumwa. Unapoumwa unakaa, kuna watu wana familia zao wanaumwa, wanakaa hata miaka 2 wako hospitali, wanahangaika mahospitalini wanaumwa, si umeelewa? It's the same tena, afadhali hata mwanamke ambaye ugonjwa wake anakuwa anaupangilia, bwana, sasa hivi nataka nishike mimba tuzae mtoto.
Mm,
Mwanaume anapata ugonjwa, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura.
mm,
Wewe mwenyewe unaongea hapa kwa sababu ni mzima, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Mwanamke wako mimba tuwezi kuhesabu kama ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao anapanga kwamba unajua nini, sasa hivi tuongeze mtoto, kwa atapanga kazi zake, bwana, sasa hivi najisikia kuzaa, tuzae mtoto. Kila mwanamke yote na anaishi na mwanaume ambaye yuko na akili timamu. Colonic mentality zinatufanya tuamini kwamba mwanamke ni kiumbe ni second, lakini kiukweli kabisa kama Mungu sio mwanamke, as my human being opinion no share, basi kutakuwa kuna siri nzito sana between mwanamke na mwanaume. Na mi naamini kabisa waloleta hii mentality wanaijua hiyo siri, lakini si binadamu tumeumbwa selfish, inategemea tunanayosha kwenye mpini kwa wakati huo. Tukawa unanielewa vizuri.
Niruhusu na mimi niongee sasa. Na mimi
Walijua, ngoja sijamaliza, jua kabisa, na ndio maana leo hii kama kwenye dini yetu ya Kiislamu, I'm sorry, sitataka kuingia sana mambo ya dini, najaribu kushare to my opinion, lakini ameruhusiwa mwanaume kuwa na wanawake wanne. Ukiangalia kwenye wale wanawake wanne, kwa nini wanne? Uweze kuwa na mfupi ukitaka, uwe na mrefu pia ukitaka, uwe na mwembamba ukitaka, uwe na nene. Kwa hiyo umejitosheleza. Swala la rangi mweupe na mweusi inategemea tuna culture, nature ya sehemu uliopo, tegemea nature uliopo. Ukiwa Afrika, ukiwa Europe, mambo banataka mweupe ni weupe, rangi inatoka tu nature uliopo, lakini wanne manake ni mrefu mmoja, mfupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja, sio tano wala sio watatu, ni nne hiyo. Hii nimepigwa hiyo kwa mwanaume.
Niruhusu na mimi niongee. Niruhusu na mimi niongee.
Hey, sijamaliza. Kwa hiyo sasa nimetumia very human sense kuangalia tu kiasi gani huenda, ndio maana nikasema pengine kwa kiasi kikubwa, pengine manake ni labda, huenda ikawa Mungu ana mahusiano ya karibu kabisa. Kama Mungu angekuwa binadamu, ningesema basi ni mwanamke, si kama unanielewa. Sasa na wewe nakuruhusu uongeshe, naomba jibu.
Nimekuelewa. Naomba nijibu hoja zako. Haya, ngoja nijibu.
Sawa.
Nianze hoja yako ya mwanzo kusema kuwa mwanamke ile imeumbwa kwenda leba, kufanya nini, naye mwanaume pia unaweza ukaumwa, sawa. Umesema mimi naweza nikaumwa, lakini namna mwanamke, kwa nini Mungu alisema mwanamke ni kiumbe dhaifu, ambaye ni mwanamke ni mtu ambaye mwanamke anamtegemea mwanaume.
Mwanamke nini?
Kwa jini yangu mimi, mwanaume kuna vitu, mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya, manake ana udhaifu.
Mwanamke nini? Hebu rudia tena, rudia tena, rudia. Mwanamke nini? Wewe umesema Mungu amesema mwanamke ni nini? Kiumbe dhaifu.
Sio Mungu. Mungu mwenyewe amesema arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake mwanamke hawezi kujiongoza mwenyewe, ni dhaifu. Kama huwezi kujiongoza, manake ni dhaifu. Kwa hiyo unapokwambia ni dhaifu, arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake kama huwezi kujiongoza una udhaifu, na huo udhaifu mwanamke Mungu amemuumbia.
Semaje?
Tunakuja kwenye kuumwa, kuingia leba miezi 9. Huwezi kusema tu nitaamua sasa hivi nitaingia leba, ukitoka leba kuna uzazi. Umeelewa? Hizo ni zote activities za mwanamke.
Unajua
Ngoja nimalize. Wewe uliongea nilinyamaza. Ngoja nimalize.
na umenihuzunisha sana,
Ngoja nimalize ile ya kwanza. Ngoja nimalize. Nakuja pointi yako ya pili.
umenihuzunisha mno.
Mimi napata aya pointi yangu ya pili. Wewe umekufuru. Umekufuru kwa sababu tayari umeanza kuchambua uumbaji wa Mungu. Wewe kama mtoto wa Kiislamu inabidi utoe shahada tena kwa sababu umeanza eti, ngoja nimalize.
Yaani kwamba ni
Wewe umekufuru kusema huenda Mungu akawa mwanamke. Kwa nini umemfananisha Mungu na kitu ambacho kina changamoto ambacho hakiwezi kujiongoza? Ni kosa umefanya. Kwa hiyo wewe hapo tayari ukimchunguza umeweka dhana ya kumchunguza Mungu kwa imani yangu, maana yake huamini hata sheria alizokuweka. Kwa hiyo hilo kwanza unatakiwa ulitaji, utoe tena shahada. La mwisho, unaposema kuwa Bwana Mungu nani mwanamke ana mahusiano ya karibu sana na Mungu kutokana na lifestyle na tunazoishi nayo, anakuwaje na kwa nini
sio lifestyle bana, na usichanganye vitu bana. Reality, sema reality, sio lifestyle.
si ndio lifestyle, ndio reality tunayoishi, ndio maisha yetu tunayoishi ya kila siku. Kwa nini usiseme Mungu ana mahusiano karibu na mwanaume? Kwa sababu kama mwanaume ndo anasababisha mwanamke apitie production fulani au apitie maisha fulani, kwa nini useme mpaka umewaza kumdogosha? Maanake tayari unaiambia jamii kuwa Mungu ni kitu ambacho dhaifu. We ni mtoto wa Kiislamu. Kama Mungu kwenye Qur'ani alishasema mwanamke kuna vitu hawezi kufanya, maanake wewe umemrejesha Mungu kumdogosha na kitu kidogo. Maanake sasa unawaambia watu wasimheshimu Mungu, sababu kama Mungu amemfananisha na mwanamke, kwa hiyo Mungu ana siku zake. Kama Mungu afanya hivyo, basi Mungu atakuwa anakwenda leba, anabidi alee, anyonyeshe. Uone unamdogosha Mungu.
Sasa Mwijaku, kujua mimi kwako na wewe una akili nyingi sana.
Lakini leo umeniangusha sana.
Hapana, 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 hapana.
Kwanza, okay, anyway, sitaki kucheka. I have to be very serious ninavyo explain hichi kitu. Sitaki kucheka.
Mm.
Sio internet yako imegoma. Wanisikia vizuri?
Mimi nakusikia vizuri mno.
Sawa. Kwanza, in a normal sense, unanisikia?
Mm.
In a normal sense, kabla tujaenda kwenye vitabu vya dini vinavyosema, in normal sense it's shame on you. Tena wewe ndio utakiwa kama Muislamu useme astaghfirullah, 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 na useme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kama wewe ni Muislamu, huwezi kuita mama yako alokuweka tumboni miezi 9 eti kitu kidogo. Unatumia akili, kitu kidogo
Ah, wewe kwako unakiona kikubwa, kwa Mungu ni kidogo.
yani. Kwao ni kwa Mungu au kwako wewe, tuelewane.
Mungu kumbebesha mimba, kuingia leba, kujifungua ni kitu kidogo sana kwake hicho.
Ah, ah. Yani ninachomaanisha,
Na ndio maana Mungu bado akamwona mwanamke ni dhaifu, akamwambia wewe mwanamke utaongozwa na mwanaume, kwa sababu anajua mwanamke ana udhaifu.
Mwijaku, Mwijaku, naomba unisikilize, naomba unisikilize Mwijaku, naomba unisikilize.
Na kusikiza vizuri mno.
In a normal sense, kabla sijaenda kwenye vitabu vya dini ambavyo ndo nitakujibu jibu lako vizuri.
Mm.
In normal sense, wewe kama ni Muislamu uliyekamilika, inatakiwa umuombe maghfira Mwenyezi Mungu, useme nimekosea, kwa sababu huwezi kusema Mungu ni yani mtoto eti mwanamke ni kitu kidogo.
Mm.
Kwa nini mwanamke kitu kidogo, mwanaume awe kitu kikubwa? Cha kwanza. Lakini cha pili, Qurani hiyo hiyo au kitabu cha dini ulichokizungumza ambacho kimesema kwamba mwanamke ni kiongozi kwa mwanaume. Sina uhakika na aya yako ulikomalizia.
Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Sawa sawa sawa. Kitabu hicho ulichozungumza sina uhakika kama ni Qur'an kwa sababu sijui vizuri Qur'an.
Hiyo ni Qurani.
Inawezekana mwenzangu kawa anajua zaidi. Qur'an hiyo iliyosema kwamba mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke kwa sababu mwanamke ni dhaifu, hajui chochote, inatakiwa aongozwe, si ndio, na mwanaume. Lakini pia Qur'an hiyo ndio imeweka sheria kwamba mwanaume anahalalishiwa kuwa na wanawake wanne na sio mwanamke kuwa na wanaume wawili au kuwa na wanaume watatu.
Ndio. Safi, safi. Umeingia kwenye mtego wangu nilokuwa nautaka.
Qur'ani hiyo hiyo, Qur'ani hiyo hiyo.
Umeingia kwenye mtego wa ngoja. Umeingia kwenye mtego wangu nautaka.
Mwijaku, subiri basi.
Eh, vizuri umeingia.
Mwijaku, this is very serious.
Eh, na mimi ndo nimependa.
Yani this is very serious. Usipayuke. Yani hapo unazungumza dunia, unazungumza maisha ya watu, unazungumza mentality za watu.
Mm, mm.
Sasa in a very common sense, it's a very normal sense. Mimi nadhani kwamba tukienda kwenye vitabu vya dini tutaibua ghasia nyingine za watu, sababu naamini kuna watu wana elimu zaidi ya dini kutushinda. Lakini sasa yani huwezi kuniambia kwamba mwanaume mmoja sawa, mwanamke na udhaifu wake wote, lakini mwanaume mmoja anaweza akawa na akili kuwashinda wanawake wanne, yani akawa anawaongoza wanawake wanne, yani kwamba akili za watu wanne zikawa chini ya mwanaume mmoja. Ukitumia tu human sense, yani ukitumia tu akili ya kawaida, sidhani kama inakuja. Kwa hiyo ndio maana nikasema tusizungumze kwanza kwenye vitabu, kwa sababu usikute kuna watu, sio usikute, reality ilivyo, kuna watu wanajua vitabu kutushinda sisi. Tulizo kwenye normal sense. Inakuwaje mwanaume ndo ahalalishiwe kwamba anaweza kuwa na wanawake wanne, kama ulivyosema mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Hicho kitabu unachozungumza huenda usikuta kijaandikwa mwanaume ni kiongozi kwa wanawake, kimeandikwa mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Lakini hawa wanawake wanne sasa tumewekewa pale, mrefu mmoja, mfupi mmoja, mwembamba mmoja, nene mmoja. Mwanaume mmoja anawezaje kuwaongoza wanawake wanne? Yaani akili za watu binadamu wanne zinawezaje kuwa chini ya mwanaume mmoja? Hai make sense. Cha kwanza.
Kwako ndo I make sense. Sema kwangu hai make sense.
Kwa hiyo reality ni kwamba ukisema kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mi nadhani hata swala la wanaume kubadilika, kujibadili kutaka kuwa wanawake kwa namna moja ama nyingine, my opinion, kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba nadhani ni laana.
Mm.
Sisi wanaume tumepigwa laana ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajiaminisha na kujimilikisha, na ndiyo maana utakuta kuna mtoto anazaliwa mwanaume Lakini ana homoni za kike. Sio kwamba anataka. Kuna watu wanaokuwa mashoga kwa tamaa, tunawajua kwamba bwana huyu alikuwa ni mwanaume vizuri tu, lakini bwana sasa hivi ameharibikiwa. Umeona bwana ameharibikiwa tamaa zake, na tamaa za maisha tunawajua.
Kwa tamaa ya maisha.
Lakini kuna mwingine mtoto anazaliwa, mtoto wa kiume anazaliwa tu automatically ana homoni za kike, ni mwanaume ana homoni za kike. Ni laana hiyo, kwa sababu wanaume tunajimilikisha sana, tunajiona kwamba sisi ndo kila kitu na tunahisi kwamba mwanamke is a second human being, is a second human being. Mwanamke si chochote, is just a second human being. Hizo ni laana za sukuta. Kuniambia kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, sikutegemea eti sikutegemea kwa mtu kama wewe Mheshimiwa Mwijaku ambaye unaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini mwanamke siwe kiongozi?
Ah, mimi nimefuata Qur'an, ndio maana nakwambia, sijakwambia kiongozi.
Unajua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, achilia mbali Qur'an,
Arrijalu hawezi, ndio maana mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, mwanamke lazima.
kwa mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Ndio maana huyu
Swali langu, swali langu, swali langu, no,
ulosema wewe, huyo ulosema nakuja hapo, huyo ulosema wewe ni kiongozi kwa sababu tayari ana mwanamume, ana mume ambaye anamuongoza, na ndio maana huku tunakuja kupata impact nzuri.
uko vizuri sana kabisa, uko vizuri, uko sahihi sana, uko vizuri sahihi.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo yeye ni kiongozi kwa mwanaume wake au kiongozi kwetu sisi wote?
Ndio maana nishike nielewe vizuri. Arrijalu, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Ukimwona mwanamke anafanya vizuri, anafanya ana perform vizuri, jua mwanaume aliokuwa naye ameplay part yake vizuri. Kwa hiyo hata mheshimiwa kiongozi wetu unayemsema wewe anafanya vizuri katika sisi jamii yetu, nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndani yuko mwanaume anayemuongoza. Kama pasingo kuwa na mwanaume wa kumuongoza, hata ya matunda unayoona tunaishi kwa amani tusingoyapata. Ndio maana huwezi kuepuka kusema arrijalu kawamula na nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Mwanamke yote unayemwona anafanya vizuri, anafanya nini, jua mwanaume wake kiongozi wake amemsimamisha katika njia nzuri. Ndio maana unamwona wow, bwana mwanamke huyu anafanya shughuli. No, hawezi yeye, ni mwanaume wake ambaye yuko ndani ya nyumba amesimama kama kiongozi, nyinyi huku mnakula matunda. Ndio maana Qur'ani haijaacha kitu. Arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hawezi kuwa ndani ya nyumba mwanamke ana sauti, mwanaume ana sauti. Kwa ili mwanamke afanye vizuri, lazima apate uongozi mzuri kutoka kwa mwanaume wake. Kwa anapopata uongozi mzuri kutoka kwa mwanaume wake, mashallah, basi huku mtaona performance impact nzuri kwenye jamii inayotuzunguka, kwenye kijiji, kwenye mtaa. Ushakaa zamani unasikia, ah, jamani mama, jamani ile nyumba yule mama analea watoto wake vizuri. Sio yeye, kwa sababu ndani kuna mwanaume. Mwanaume ana provide, mwanamke anampa amani, mwanaume anampa, ana provide, mwanaume anampa amani ya moyo, mwanamke anampa ghila nafsi.
Nadhani bana, oh, okay,
Waarabu wanasema ghila nafsi, amani ya moyo.
Mwijaku, Mwijaku, yaani mimi siwezi kuweza.
Wewe ukiwa una amani ya moyo uimbaji wewe,
Mwijaku, Mwijaku, nisikilize, Mwijaku, nisikilize, usiingize vitu sensitive na utani. Alafu hii mada, nisikilize basi, kwani hutaki kusikiliza?
sio utani.
Sababu unataka kuongea tu wewe.
Mimi nimesema ghila ni amani, ghila nafsi.
Nisikilize basi, sawa, nishakuelewa. Nachotaka ni kwamba hichi kitu tunachokizungumza is very sensitive. Tuzungumze kwa break, hata watu wanaposikiliza waelewe.
Ndio.
Tusizungumze kama mnada, hatuwezi kupatana, hatuwezi ku make sense. On top of that, sidhani kama tuna right ya kuzungumzia viongozi au kuzungumzia watu wenye nyadhifa za juu katika nchi. Sidhani kama tunaruhusiwa au haturuhusiwi, sina uhakika kwenye hilo. Na mimi niliraise kwako ni kama mfano tu ujue kabisa kwamba okay, mwanamke binadamu yoyote akiaminiwa anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, anaweza kuwa mtu yoyote, binadamu yoyote. Kwa hiyo wewe swala la kusema bwana, swala la kusema kwamba bila mwanaume mwanamke hawezi kufanya chochote, hilo nalikataa, nalipinga, naliweka pembeni, na sitaki tuende deep to that kwa sababu inawezekana hatuna permission ya kuzungumza hayo mambo, si ndio? Lakini in normal sense unachokizungumza, mi nadhani in a normal sense, tukiachilia mbali Quran, tukiachilia mbali Bible, in a normal sense mi nadhani unachokizungumza ni common mentality na ambazo ndo tumekuwa nazo na tukiwa tukiaminishwa hivyo kwamba mwanaume is the first priority, then mwanamke second priority. Ila mimi nachoamini Kila mwanadamu yeyote anaweza kufanya kitu chochote, na anaweza kufanya chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, haijalishi kwamba ni jinsia gani, awe mwanaume awe mwanamke.